Bwana Yes, wanangu Bongo 24 the house for exclusive interviews. Tuko zetu Bahari Beach huku, sehemu pekee ambayo upepo fulani unavumia maeneo ya huku, na sisi Bongo 24 tukasema ni wasaa wa kuweza kuja kupiga story na my brother Dudubaya Konki Master Oil Chafu bwana, tuzungumze naye kadhaa maana mji kidogo umekuwa matashtiti ni mengi, matashtiti ya kutosha, na yatuambia kwenye haya ambayo yanaendelea. My brother Dudubaya.
Ya, salamu alaikum.
Alaikum salam, nakuaje my brother?
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. We live your life man. Mamba ni empire au Mambas 24, tunaishi chini ya Utatu Mtakatifu. So hatujawahi kushindwa, hatujawahi kukata tamaa kwa sababu Mwenyezi Mungu hajawahi kushindwa. So mamba huwa najizima mwenyewe, najiwasha mwenyewe. Hapo ndio maana toka kesi 2020 nikashinda, 2021 nikaanza kuumwa mpaka sasa nikawa kimya kwenye mitandao ya kijamii Instagram, TikTok sionekani, kwenye vyombo vya habari sionekani, kwa sababu niliamua chombo chochote cha habari kisijue kama naumwa, kisijue kama nina kesi. Kwa hiyo huwa naamua najizima mwenyewe, nikiamua kujiwasha najiwasha, na ndio maana niko Bongo 24. We live your life man.
Bana sawa my brother, we live your life, tuko hapa. Stories zimekuwa nyingi huko kwenye mijini bwana. Ukipita kila mtandao ukigusa habari zimekuwa nyingi sasa hivi. Sijajua ni baraka au sijajua ni engo gani, lakini mambo kidogo amekuwa mfulu, msanii kafanya hivi, msanii kafanya hivi. Tuanze kwenye show hapa my brother. Hivi msanii akiperform mchana, msanii mkubwa, kuna ubaya?
Inategemea na show imeandaliwa kivipi. Zamani sisi tunaanza mziki, nafikiri ma DJ ma legendary wa zamani wanalijua hili, au mashabiki wa Bongo Flava au mashabiki wa mziki wa Tanzania wa zamani wanalijua hili. Kulikuwa na madisco yanaitwa Bugi every Sunday, yani kila Jumapili Bugi. Bugi maana yake mnakutana mchana. Shani wa Dodoma pale NK kulikuwa na hilo disco la Bugi. Kina DJ Gobos wanajua. Kienda Mwanza Deluxe disco la Jumapili. Ukija hapa kwa Mbowe sijui Birikana sijui wapi. Kwa hiyo kulikuwa na madisco ya mchana, sasa hivi hayapo. Kwa hiyo ilikuwa hata watoto chini ya 18 walikuwa wanaingia. Kwa hiyo performance sisi miaka hiyo tulikuwa tunaifanya kwenye show kama hizo za mchana, wanafunzi shule mbalimbali za sekondari wanakusanyika. Na ndio kipindi hicho mimi kati nasoma Morogoro, akina Mangwea wanasoma Mazengo Sekondari, East Zoo akina Dark Master, akina Marehemu ZB wanajua, akina Nula anajua. Kwa hiyo NK ndio ilikuwa tunakutana kila Jumapili, wanafunzi wote wanakutana pale na vitu kama hivyo. Kwa hiyo michano ilikuwa inafanyika pale, afu baadaye disco linaendelea la mchana. So matamasha makubwa kama festival hizi huwa zinaanza performance saa 4 asubuhi, mchana, jioni na usiku. Inategemea, na ndio maana kuna show za mchana na za usiku. So imetegemea hiyo show wewe una perform mchana, unaweza ukawa ni msanii mkubwa ukawa unaimba mchana kwa sababu show hiyo ni mwisho saa 12 jioni. Ushanielewa vizuri? So sijui wewe unaniuliza show gani?
Unajua nimekuuliza hivi kwa sababu huko mjini Portugal bwana, ulikuwa kuna show Diamond Platnumz alienda kuperform kwenye moja ya viwanja fulani hivi kubwa. Show alipiga mchana. Kuna mashabiki wengine, msanii mkubwa ataperform vipi mchana, wengine nini. Ndio maana nikaa nimekuuliza bwana.
Show kubwa hata hapa Tanzania tuna Fiesta, sijui Mziki Mnene, Wasafi Festival na show zingine kubwa. Sawa. So kila show ina wababe wake. Kila show ina big artist, wasanii wakubwa. Alafu kuna wasanii wa kawaida na wadogo kabisa ambao kwa Kiingereza tunasema upcoming artist, au kwa lugha ya kisanii waga tunatumia neno curtain raiser. Curtain raiser, curtain ni pazia. Hata hilo pazia lako chumbani kwako, mtoto wako anaweza akakuuliza, "Daddy, what is this?" Utamwambia curtain. Curtain ni pazia.
Chakula elimu hiyo.
Kwa hiyo wafungua pazia, pazia, fungua pazia kwenye show waga linatumika.
Bwana, kwenye show yetu kama wewe ni promoter kwamba ma curtain raiser. Ndio maana hata mimi niende Morogoro kupiga show, mimi ndo man of the show, show ya Dudu Baya usiku wa makonki. Kwa hiyo wasanii wadogo wa Morogoro wanafanya nini? Wanaanza ndio wao wafungwa nini? Wafungwa pazia. So hata show hizi kubwa ndio maana kuna wasanii kama Fiesta wanaitoga nyota, sijui nini, super nyota. Ndio walipotokea wakina Yankila super nyota. Kwa hiyo huyo lazima imbe mwanzoni kwa sababu anajitafuta. So
Kuelewa?
So na mara nyingi sana hawa wasanii ambao wanajitafuta, unataka uwe mkubwa Ureno, unataka uwe mkubwa Marekani na Ulaya. So mara nyingi show kama hizo wasanii na management zao na mameneja zao huwa wanaomba kwenda kuimba bure, sababu anahitaji kujipromote. So unanielewa?
Unataka kusemaje hapo?
Kuna show msanii anaomba, sawa? Unasikia kuna tamasha kubwa Zanzibar, kama unavyosikiaga Sauti za Busara, ni tamasha linakusanya wasanii wengi wa kimataifa. So unatafuta connection, umesikia kuna msanii kutoka Ureno, kuna msanii kutoka Marekani, kuna kutoka wapi. Kwa hiyo nyinyi management na msanii au na wasanii wenu mnasema jamani, sisi kwenye ile show tumesikia atakuwepo Nicki Minaj. So ili kumpata Nicki Minaj lazima tutumie hiyo opportunity ya ili tamasha kwenda kuimba kwa gharama zetu, kwenda kulala gharama zetu, lakini kitu tunachokitaka ni kukutana Nicki Minaj kwenye hilo tamasha, na tukiperform atatuona sisi ni wakali wa kazi hizi, na baadaye mameneja watakuwa wanaongea na mameneja wa nani, wa Nicki Minaj, bwana, sisi tunaomba collab. Kwa hiyo collab huwaga wanaongea mameneja kwa mameneja, sio wasanii kwa wasanii. Baada ya hapo maelewano yakishakamilika, ndio wasanii wanakutana hizo studio au popote. Baada ya yule msanii kuambiwa na mameneja, bwana, msanii kutoka Tanzania anataka kuimba na wewe, angalia, ataangalia una followers wangapi, video zako zikoje, unakubalikaje. Akishakuona hivyo, ataona huyu msanii ni mali, kwa ndio anakuwa tayari kufanya nini, kuimba na wewe. So kuna matamasha wasanii ndio tunasema connection, kupata connection, kuimba na 50 Cent. Kuna tamasha la 50 Cent unaweza ukalitumia kwenda kuimba bure, lakini huku mashabiki wanajua wewe
Umeenda kuimba na 50 Cent.
umeimba jukwaa moja na 50 Cent, kumbe umeimba bure. Ushanielewa? Kumbe umeimba bure ili 50 Cent afanye nini? Ili akuone. Au umeimba bure ili mapromota wakubwa waone, da, huyu dogo kakamua show ya Ureno, atatufaa show ya Ujerumani. Kwa hiyo mziki una connection nyingi, hizo uperform vizuri, mapromota wengine wakupate, wakuona unafaa, una nidhamu kwenye kazi, unakubalika. Nyingine unaimba ili lebo za mziki zikuone kwamba nilishaimba Ureno. Kwa hiyo hata ukiwa Ujerumani ni rahisi kuonyesha CV yako, sio cheti, kuonyesha niliperform Ureno, watu walinishangilia hivi, niliperform Zanzibar, watu walinishangilia hivi. Kwa hiyo mtu anavyoona ndio namna ya kujiuza. So show kama ya Ureno ilivyotokea, mimi siwezi kujua kama walienda kuimba bure ili wasanii wakubwa waliokuwa pale wapate connection ya makolabo, hiyo sijui, lakini mimi nataka kujikita kwamba ile show ilikuwa ni zero kabisa,
Sasa kwa nini zero na imeperformia Ureno ile?
kwa sababu mimi nimefuatilia backstage Diamond na Sallam SK na wacheza show wake walivyokuwa backstage, walikuwa so boring, walikuwa hawana furaha, hawana morali. Unajua ukiwa backstage kule nyuma ya jukwaa, kabla hata ya show, unaona hata mchezaji wa mpira anavyopasha pale kabla hajaingia ni ile, unaona kuna kugonga ile, mna hagi mnafanya, lakini WCB walikuwa so boring, kajua nini kinachoendelea. Baadaye Diamond kaitwa jukwani, ulimuona aliingia anatembea tofauti na anavyoruka ruka anapanda pale na nini. So pale kuna kitu eiza hawajalipwa. La pili, eiza muda waliopangiwa sio muda rafiki mashabiki wa, kwa sababu show kabla hujaenda jukwani unaiona hata hotelini. Show ziko live siku hizi kwenye YouTube. Before you go on stage unaona kabisa kwamba kule ni za uso, hamna watu. Hauhitaji kuambiwa kwenye simu. Hata tukiwaga Wasafi Festival tuko Mwanza, Sababu inaonyeshwa live kwenye Wasafi TV, unaona kabisa CCM Kirumba kuna nyomi, mizuka, mshanaelewa. Bwana, hamna watu, mvua inanyesha, watu hawezi kuja, mnakuwa so boring. Yaani steam inakatika. Wasanii ninachoongea hiki, mapromota na wasanii wanaelewa kuliko shabiki. So shabiki Team Diamond akiona naongea hiki ataanza tu kucomment ujinga kwa sababu sio mwanamuziki. Lakini mapromota ukiona mvua inanyesha, hamna watu, promoter aliyeandaa show ana, yani steam zinakatika, hana furaha, msanii hana furaha. Na sisi wasanii hata kama umelipwa hela, furaha ya mwanamuziki ni kuimbia watu. Zile hela umeziweka benki hazina mzuko, kwa sababu ukipiga show na viti kama ulivyoona hiyo ya Portugal ndio imekuwa story. Diamond akubariki, kaimbia viti hamna watu, sijui nini na nini. Lakini watu hawazungumzii kalipwa shilingi ngapi au hajalipwa. Unaelewa vizuri. So unavyoenda Mbeya mimi kupiga show au Nairobi, show ikawa haina watu, mimi sina furaha kwa sababu CV yangu ilikuwa kubwa ni kwamba Nairobi nilijaza. Kwa hiyo promoter wa Mombasa atanitaka, promoter wa South Africa atanitaka kwa sababu show zangu zinafanya nini? Zinajaa. So furaha ya mwanamuziki ni kuimbia watu, sio viti. Hata sio tu mwanamuziki, hata mwanasiasa, hata mbunge akienda jimboni, hata Mama Samia akienda sehemu watu hawajajitokeza, rais alikuwa Singida, watu hata hawakwenda. Kwa hiyo furaha hata ya mwanasiasa, nina mkutano Jumatatu, watu wakijaa ndio unaona kwamba nakubalika na message yangu imefanya nini, imefika. So hata matamasha ya dini tu, mchungaji huko sehemu nyomi likijaa inakubalika. So kwa show ya Ureno ni kwamba ile show ilikuwa zero, tena zero kujumlisha zero, jibu yani jibu ni zero kubwa. Ushanaelewa, hamna watu. Alafu mimi ninachojikita hapa ni kukemea vyombo vya habari. Kama nyinyi, yes, nyinyi ni Wasafi Media, ni ujinga kuendelea kuandika na kuposti kwamba Diamond afanya vizuri Portugal.
Tumefanyaje?
Huo ni ujinga uliopitiliza. Huyu ni msanii wa Wasafi Media, lakini hawa watu wanachokifanya, hata Diamond akijinyea jukwani watasifia tu, sababu ni ujinga. Ni bora usiandike chochote ukapiga kimya, kwa sababu kule Diamond hajafanya kitu kizuri, wewe unakalia tu kuposti Koma Savai inakubalika mpaka Portugal, Portugal, wakati show ni zero.
Tutakuwa wafanye nini?
Wanatakiwa wasimame kwenye ukweli hapa, hata kama sio kuposti, basi wakikaa waseme hapa, ndugu yetu tulifanya nini, tulichemka, tujipange upya. Huwezi tu ukawa mcheza mpira kila mechi. Hata jana nilikuwa naangalia Euro Ureno, mimi ni shabiki Ronaldo, Ureno na yes, sio Slovakia, ni Slovia ile. Unajua kuna Slovakia na yes Slovia ile. So ile mechi kwa Ronaldo ilikuwa ni mbaya, ni mbaya kuliko. Alikosa faulo nyingi na pili akakosa penalty, akawa analia mpaka mamake jukwani na akawa analia. So hauwezi ukafanya kila siku perfect. Hata sisi wasanii kuna sehemu kabisa unasema show ya Nairobi ilikuwa konke, ila show ya Mbeya sikufanya vizuri. Kwa hiyo hiyo ipo show, so show ya Diamond Portugal sio show nzuri, na yeye mwenyewe amekiri sio. Sasa mimi naenda upande wa hawa machawa kusifia tu, kusifia tu, hata akijinyea wewe unasifia. Tutoke huko. Mfano Tanzania hapa, Diamond yuko Ureno, Tembo alikuwa wapi? Uwanja wa Mkapa, na penyewe ni zero. Umeelewa? Ndio maana mimi sikagi na, yani mimi kwenye ukweli na nyoka, na ndio maana watu wananikubali kaskazini, kusini, mashariki, magharibi na kati, dunia nzima. So wewe unashabikia Diamond kanya Ureno, ushanielewa? Je, Tembo na yeye uwanja wa Mkapa zero. Ndio maana nikawa naona naangalia Shaffih Dauda TV, na mheshimu sana Shaffih Dauda, ni mchambuzi bora kabisa wa soka hapa Tanzania. Ifike hatua kwamba Kwenye mziki huku asije kusifia ujinga kupitia Shaffih Dauda. Sawa, lile ni tamasha la mpira la Yanga na hawa Safari, sawa, lakini nilifuatilia TV yake kwa sababu napenda sana mpira, shanaelewa mpira naujua vizuri, napenda sana mpira na huwa nafuatilia Shaffih Dauda, lakini hata huyu ndio Konde anaingia alafu pale jukwani nikawa naona tu mamoshi tu, mbona mtuonyeshi watu, hamtuonyeshi nyasi zile? Sababu watu hawajajitokeza uwanja wa Mkapa, na nyinyi nafikiri ni media mnajua. Sasa andikeni basi na nyinyi Clouds, kwa sababu Clouds wako na Konde, EFM wako na Konde, hawako na kumsifia Diamond. Sasa andikeni kwamba Tembo naye atafuna nyasi tu uwanja wa Mkapa. Ushanaelewa vizuri, watu hawajajaa, na nilitarajia kwamba watu hawatajaa. Koffi Olomide sijui na yeye sijui nini, nafikiri nyinyi mashahidi, watu hawajafanya nini? Hawaja. Lakini la Diamond Portugal limekuwa ndio la kuzungumziwa, Diamond achemka achemka. Sasa huyu Koffi na Harmonize na yeye vipi uwanja wa Mkapa? Si za uso. Wamebaki tu Harmonize naye anaimba pale na yeye hana mzuka. Nafikiri uliona Harmonize mwenyewe hakuwa na mizuka, yeye na wacheza show wake pale, hey, yeye. Kwa sababu
Unafikiri kuna sehemu gani wanafeli? Gani ni promotion, mziki bado, au kuna vitu hamjakaa sawa?
Kwanza show ya Harmonize uwanja wa Mkapa nilitarajia itakuwa za uso, kwa sababu narudi tena kwamba mimi nafuatilia mpira way back, Simba na Yanga nafuatilia, hakuna nisichokijua. Politics ya mpira naijua. Simba na Yanga ni timu kubwa Afrika zinazoiwakilisha Tanzania. Utofauti wake ni vitu hivi viwili. Yanga ikiwa na mechi, mashabiki wa Yanga wanaipenda sana timu yao na ni wengi, lakini hawana utamaduni wa kwenda kulipa kiingilio kuishangilia timu yao. Mashabiki wa Simba ndio wana utamaduni wa kwenda uwanjani kulipa kiingilio na kushangilia nini timu yao, na ndio maana hata timu ya Simba kwenye chama cha soka cha Afrika kiliwapa tuzo mashabiki bora. Nini, timu gani? Ni Simba, kwa kujitokeza uwanjani kwa kiingilio. Ukiangalia historia ya Yanga toka Manji, marehemu Manji, rest in peace, uwanja wa CCM Kirumba alinunua tiketi zote ili mashabiki wa Yanga waingie nini bure, sababu hawanaga morali ya utamaduni hawana. Tumeona hata GSM kila siku GSM wananunua tiketi za Yanga kibao ili mashabiki wa Yanga waingie uwanjani kuishabikia timu yao. So kwa hiyo nilivyoona ili tamasha la Yanga na Safari Lager nilijua tu hapa ni za uso, kwa sababu mashabiki wa Yanga hawana utamaduni wa kwenda uwanjani.